Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amefika mbele ya Seneti ambapo amekabiliwa na maswali kutoka kwa maseneta kuhusu uchunguzi wa vifo vya dhehebu potovu la Shakahola katika kaunti ya Kilifi pamoja na viongozi wanaotumia mtandao kuchochea ghasia. Kando na hayo, Kindiki alihitajika kujibu maswali kuhusu viongozi kutoka kaunti 19 wanaosemekana kuchochea vurugu miongoni mwa wananchi. Shamila Baraza na taarifa kamili.
Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki hii leo alifika mbele ya Seneti tayari kujibu maswali ambayo yaliibuliwa na maseneta mbalimbali. Katika kikao hicho, Kindiki amezungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na idara yake, ikiwa ni pamoja na masuala kama vile uhamiaji na utawala wa kitaifa pamoja na uchunguzi kuhusiana na vifo vya Shakahola.
We have deployed special forces to ensure that we get to the bottom of this matter and destroy the infrastructure of organized criminal terror groups that have caused a lot of pain on the people of Kenya for many years. And for that, we will go at any length to make sure that we destroy this scourge that is giving our country such pain and such a bad image when other nations of the world are going forward to modernize their economies.
Kindiki amedokeza kuwa serikali inawachunguza kikamilifu viongozi kutoka kaunti 19 wanaotumia mtandao kuchochea ghasia, huku akiongeza kuwa jambo hilo litashughulikiwa vilivyo. Kindiki vilevile amehakikisha kuwa wazo la kuanzisha magenge ya wahalifu ya kuwashambulia watu kwa sababu ya kisiasa au kuwashambulia wapinzani na watu wenye maoni tofauti mtandaoni halitaruhusiwa.
We have active investigations as we speak in 19 counties of leaders and other influencers who have organized teams of online people to harass, intimidate, incite violence.
Akijibu swali la seneta wa Meru Kathuri Murungi kuhusiana na hali ya uchunguzi juu ya utekaji nyara na mauaji ya mwanabloga Sniper, Kindiki amebaini kuwa uchunguzi haujakamilika kwani kesi hiyo bado inaendelea. Kindiki amehakikishia seneti kuwa watu wote ambao wamehusishwa katika mauaji hayo watachukuliwa sheria, huku akitoa wito kwa wananchi kutoa taarifa zozote zitakazoweza kusababisha kukamatwa kwa wahalifu hao.
For us, it's not important who is related to who. What is important to the investigators is whoever participated in any way, directly, indirectly, or by being an accessory after the fact, an aider or abettor of the crime will be brought to book.
Shamila Baraza, Look Up TV.
Jamii ya Wasomali katika kaunti ya Isiolo.